Zinjanthropus.
Homo habilis. Kwa Zinjanthropus na Homo habilis waliishi kwenye kipindi cha layer number 1 ambayo ni 1.85 million years ago. Unajua, unapozungumzia masuala ya evolution, ndugu zangu, yani au origin of man, kwamba mimi na wewe tulitoka wapi, yani kwamba tulitokeaga wapi, wazazi wetu walizaliwa na nani na nani na nani huko nyuma, ni very complicated science, kwa sababu kuna nadharia mbili ambazo zinazungumzia chimbuko la binadamu. Kuna ya kimungu ambayo ni ya kibibilia, ambayo tunaamini kwamba tuliumbwa na Mungu ndio jinsi tulivyo. Lakini kuna hii ya science ambayo yenyewe wasomi mnasoma, ambazo ni evolution, kwamba binadamu alibadilika kulingana na mazingira. Naona eh? Kwamba binadamu alichallenge mazingira yakiwa magumu, na challenge pale kwa ajili ya kuundergo kuendana na mazingira. Kwa sasa wanaamini kwamba binadamu wa kwanza kabisa aliishi kwenye bonde la Olduvai Gorge, ambapo Zinjanthropus aligundulika kwenye layer namba moja. Aligundulika mwaka 1959 na Dr. Mary Leakey. Si mnamjua Dr. Mary Leakey, eh? Mara nyingi wanasema kwamba iligundulika na Dr. Louis Leakey and Mary Leakey, lakini iligundulika na Dr. Mary Leakey ambaye ni mwanamke. Ilikuwa ni mwaka 1959 Julai, mwezi wa 7 tarehe 17. Dr. Louis Leakey alikuwa anaumwa asubuhi, mke wake ali drop down kule chini karibu na ile zigzag road pembeni kidogo, akaanza kufanya excavation, kuchimba kuchimba, kutafuta mifupa kwa sababu alikuwa ni mwana archaeologist. Baadaye alikutana na meno mbili ambazo zina resemble na za binadamu, kwa aliendelea kufanya excavation. Baadaye akachukua au akaona skull, kichwa ya Zinjanthropus ambayo alikuwa na surgical crest ambayo ilikuwa ina joining a large chewing muscles, and analysis ya maxilla ilikuwa ina reveal a very small incisors, hizi meno za mbele, and any more smaller, magugu yalikuwa makubwa kuliko meno za mbele. Ndio maana akapewa jina la nickname, alikuwa anaitwa Nahra, kama utaona kwenye document kwamba ndio binadamu wa kwanza alikuwa anatembea kwa kutumia miguu mingapi, na alikuwa ni scavenger. Unajua maana scavenger, anakula mabaki mabaki na vegetarian, matunda na mizizi, na alikuwa na cranial capacity, yani ile uwezo wa ubongo. Si unajua uwezo wa ubongo, eh? Ilikuwa ni milimita 515. Uwezo wako wa ubongo ni kama kwa wanaume ni kama 1500, kwa watoto wa kike ni kama 1200. Maana yake kwamba wanaume wana uwezo mkubwa kuliko watoto wa kike. Wanaume. Yaani maana yake kwamba yule Zinja alikuwa na 500. Sasa imagine kama sisi tunao mpaka 1500, mpaka 1200, lakini yeye alikuwa na 500. Maana yake kwamba uwezo wake ulikuwa ni mdogo sana. Ndio maana alikuwa hatumii tools, hajawahi kutumia zile tools kama mlivyosoma shule. Zile old stone tools, middle na late hazijatumika na Zinjanthropus, zilianza kutumika na Homo habilis. Kwa hiyo yule Zinjanthropus ndo alifungua zile researchers, akafungua watu kutoka mataifa mbalimbali kuamini kwamba chimbuko la binadamu ni Olduvai Gorge. Wakaja kufanya utafiti wakagundua maskull na kosola za Homo erectus, Homo sapien, ndio maana wakaconclude kwamba Olduvai Gorge ni chimbuko la binadamu. Kwa mwingine aliyegundulika kwenye layer namba 1 ni Homo habilis, kwamba wa kwanza ni Zinjanthropus, wa pili ni nani? Homo habilis. Habilis maana yake ni nini? Uwezo, abilities. Sawa? Homo maana yake ni genus. Si unajua genus, eh? Yaani ni genius homo. Mimi na wewe ni homo. Ha? Si unajua maana genus? Au mtasoma baadaye mkifika form 3 na form 4. Kwa sasa Homo habilis ndio alianza kutumia mikono kwa ajili ya kutengeneza tools. Si mlisoma shuleni, eh? Zile old stone tools kama hammerstone, nyundo, hammerstone, chopper for chopping, scraper, flake, ndo zana za mwanzo za mawe zilizotumika na Homo habilis. Kwa ufupi tu ni kwamba Homo habilis hajawahi kutengeneza tools, lakini alianza kutumia tools. Unajua kuna kutengeneza na kutumia. Unaweza kuwa unaendesha gari lakini hujui kutengeneza gari. Maana yake kwamba yule alikuwa anaokota tu mawe, anaanza kutumia kwa ajili ya kufanya butchering na kuwawinda wanyama wadogo wadogo kama Thomson gazelle, Grant gazelle na wale dik-dik. Lakini Homo erectus ndo alianza kutengeneza kabisa, kushape na kutengeneza zile tools. Kwa Homo habilis hajafanyaje? Hajatengeneza, lakini alitumia tools.
Ukiangalia Wakesto here, kamilima kidogo inaitwa Kesto au Pinnacle. Kuna grey soil below the red color soil. Achana na hii nyekundu, chini yake kidogo kuna grey. Hiyo ni bed number 2. Si tulishaambiwa bed number 1, niliwaambia kwamba aliyogundulika nani na nani kwenye bed number 1. Hapo sasa bed number 2 nani aliyogundulika? Homo erectus. Sawa eh? Erectus maana yake ni kusimama wima. Ndio maana akaitwa Homo erectus, aliyesimama wima. Maana Homo habilis alikuwa na kidogo amenyanyuka tu, lakini bado hajaweza kutembea vizuri zaidi. Homo erectus alianza kutengeneza tools kama zile hand axe na zile cleaver ambazo zilikuwa ni very nice kwa kutumia. Pia Homo erectus ndio aliyegundua moto kwenye bonde la Olduvai Gorge kwa kugonga gonga mawe. Akaanza kutumia moto kwa ajili ya kula nyama zilizoiva, kwa akawa anaweza kuishi kwa muda mrefu sana ukilinganisha na Homo habilis ambaye alikuwa anakula nyama mbichi, kwa alikuwa anaishi kipindi kifupi sana. Kila nyama mbichi sio nzuri kwa afya. Lakini Homo erectus alianza kuchoma kabisa inaiva, alafu ndo anakula. Na vile vile alitumia moto kwa ajili ya kudefend himself from the dangerous animal, especially during the night time, usiku. Maana alikuwa hawana uwezo wa kutengeneza nyumba. Kwa they just wanakaa kwenye caves kidogo tu. Lakini ubongo wake ulitanuka mpaka kufikia milimita 1000. Homo erectus walikuwa ni magiant, yani walikuwa ni wakubwa kweli kweli kuliko even the modern man, kuliko sisi na kuliko wale ma previous wengine. Yani walikuwa ni magiant kweli kweli. Mtaenda mtaona kwenye room number 3 kijana mdogo mwenye miaka 9 lakini alikuwa ni mkubwa sana. Yupo tu kwenye room number 3 mkubwa sana. Maana yake kwamba alikuwa na uwezo wa kucatch, kushika hata mpaka mapembe ya buffalo. Na baada ya hii grey soil kuna hii red color soil, hii nyekundu. Hii ni bed number 3. Bed number 3, there is nothing found in bed number 3. Lakini nikizungumzia kwamba bed number 1 kwamba Zinjanthropus na Homo habilis, layer number 2 Homo erectus aligundulika, maana yake kwamba hao ni binadamu, lakini kuna thousand and thousand of fossil za wanyama wengine, wanyama na waligundulika kwamba kuna mabuffalo, ma elephant, giraffe, eland, wote waligundulika kwenye layer namba 1. Mifupa zimejaa kwenye museum, zingine ziko national museum. Hii red color soil hamna chochote kilichogundulika, kwa sababu kwanza origin ya hii nyekundu ni highland ya Ngorongoro ilipigwa na mawe makali. Na hii red color soil kwenye chemistry ina madini aina ya iron metal, iron metal ambayo ziko kwenye mifupa especially kwenye bones. Lakini hizi volcanic ash hizi nyeupe nyeupe ambazo mnaziona ni very rich in minerals ya masuala ya sodium, calcium na iodine ambayo ni very good in conservation of bones. Yaani mifupa inaweza ikahifadhiwa kwa miaka mingi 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 bila kuharibika. Kwenye hii red color soil ilikuwa ni kipindi cha miaka 800,000 iliyopita. It is a time scientific age the climate was very hot. Tanzania nzima na Africa as well. Sana sana East Africa. It was very hot, very dry, no rainfall for a long time. So the all Homo erectus, wale wanyama wetu pamoja na wale Homo erectus mababu waliokuwa wanaishi kwenye layer number 2 walitoroka kwa ajili ya kwenda maeneo mengine duniani kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula, maji na mambo mengine. Maana hali imekuwa ni ngumu. Milima imeharibu muonekano pamoja na ukuaji wa miti na matunda. Kwa wanyama na binadamu walianza kutoroka kwenda maeneo mengine. Kwa ndio maana mnasikiaga Kenya, labda Kenya nao wanasema kwamba wamegundua binadamu wa mwanzo kabisa aliyeishi kule Kenya. Maana yake kwamba ni wale waliotoroka kwenye bonde la Olduvai Gorge wakaenda Kenya, Afrika Kusini as well, hata wakacross mpaka akaenda mpaka Nairobi. Kwa hiyo kwenye red color soil hamna chochote kilichofanyaje, kilichogundulika. Si mnaelewa? Lakini unajua ni ngumu. Na baada ya red color soil kuna ile grey soil, ile ya juu kidogo. Yaani achana na ile red, kuna ile grey. Ile maana yake ni eruption nyingine kutoka Oldonyo Lengai miaka 600,000 iliyopita, 600,000 years ago. Ni kipindi ambacho watafiti na wataalamu wa geology na paleontology walisema kwamba mvua ilianza kupiga Afrika Mashariki na Olduvai as well. Chakula kikawa kinapatikana kwa sababu ya beautiful ya Olduvai Gorge, wale wanyama na binadamu walirudi tena wakaja kuishi kwenye ile eneo. Walipoishi kwenye bed number 4 kuna kosola ya Homo erectus, nyonga ya Homo erectus, kuna the horn of nini huyu buffalo aligundulika kwenye layer number 4.
Vile vile kuna axis na patella za African Loxodonta. Hawa ni tembo waligundulika kwenye layer number 4, maana yake kwamba walirudi tena kwa ajili ya kuishi kwenye eneo. Kwa waligundulika. Watafiti wanakuonyesha kwamba evidence kwamba walirudi ni hii hapa, kwamba tumegundua kwenye layer number 4. DNA test inaonyesha huyu ni buffalo, na potassium argon dating method inaonyesha kwamba ni 906. Maana yake kwamba baada ya Gorge is a cradle of humankind modification from Australopithecus afarensis, Zinjanthropus, Homo habilis, Homo erectus, and Homo sapiens. There is no another part in the world that are show those four individuals that are living at the same place. Unaweza ukakuta kwenye Kwa in 1972, mwaka 1972, Dr. Louis Leakey died from heart attack, yule aliyekuwa anafanya excavation. Kwa his beautiful wife alikuwa anaitwa Dr. Mary Leakey did not lose hope. Kwa ali extend an excavation mpaka 45 kilomita kutoka hapa kwenda sehemu inaitwa Laetoli Footprint. Hamjawahi kusikia? Yaani maana yake baada ya mume wake kufariki, yeye hajakata tamaa, aliendelea kufanya excavation. Baadaye akaenda mpaka sehemu inaitwa Laetoli kwa ajili ya kwenda kufanya excavation, ambayo aligundua zile hominid footprint ambazo ni 3.6 million years ago, ambazo ilikuwa ni binadamu wa mwanzo kabisa kabla ya yule wa Olduvai Gorge. Na zile footprint ilikuwa ni binadamu wa aina ya Australopithecus afarensis. Ilikuwa ni the same species with another species that are found in Hadar, Ethiopia, currently preserved in Addis Ababa National Museum, anaitwa Lucy. Lucy reproduction, mtaona alikuwa ni mwanamke mfupi sana, mtaona kwenye room number 1. Alikuwa ni mdogo, mwili wake yote ilichubuliwa. Mtaona kwenye reproduction yake fabrics, sio original. Maana original iko Addis Ababa National Museum, za kwetu ndo ziko hapo original. Kwa ilikuwa ni jamii ya Australopithecus afarensis 3.6 million years ago. Na jina Lucy ilikuwa ni nickname mwaka 1970. Kulikuwa kuna the popular song, Beatles song, wimbo ambao ilikuwa inapendwa sana kule Marekani. Ilikuwa inaitwa Lucy in the Sky with Diamonds. Ni kama sasa hivi wimbo wa Ndombolo, labda tunafanya research tukawa tunasikiliza ule wimbo jioni. Sasa tumechoka, tukawa tunasikiliza ule wimbo. Maana yake kwamba sasa baadaye tunapogundua mifupa tunaamua labda ku rename Ndombolo kulingana na ule wimbo. Kwa wale researchers jioni wakati wamechoka wamepumzika kule kwenye makempu kule Ethiopia, walipomgundua yule mwanamke ambao mtaona kwenye room number 1, wakaamua kuname Lucy kwa sababu hamna mtu alikuwa anajua hilo jina. Na kila mwaka wadogo zangu, especially June, July, August, wakati wa summer, tunawapokea watafiti na wanafunzi mbalimbali kutoka all over the world. Mostly wanatoka Marekani, California University, Calgary University from Canada, Indiana University from USA, Marekani too, Italy, College of London kutoka UK, na chuo kikuu cha Dar es Salaam, idara ya Anthropology and Paleontology. Wanakuja kwa ajili ya kuja kufanya research, kuendelea kutafiti na kutafuta mifupa ya binadamu. Labda tunaweza tukamkuta mwingine ambazo ni more old kuliko yule Zinjanthropus. Kwa the research is still going on. Yaani mpaka hata sasa hivi tunavyoongea kuna group la watu kutoka Indiana University wanaendelea kufanya excavation. Wanaendelea kutafuta mifupa za wanyama. Kwa sababu hili bonde limejaa mifupa tu. Hata wewe sasa hivi ukitembea chini ya bonde, unaweza ukaja na gunia la mifupa ya wanyama wa zamani, sio wa juzi, wa zamani. Kwa hiyo kwa kumalizia, hili eneo linaitwaje? Yeah? Eh? How you spell? Una spellije? Hebu tajie O. Good. Sasa mwaka 1981 kuna yule profesa ambaye niliambiwa alikuja kwa ajili ya kufanya research ya butterfly kipepeo. Alipookota zile mifupa na kupeleka Ujerumani, aliwauliza Wamasai ambao ni wenyeji, hili eneo linaitwaje? Na Wamasai walimjibu linaitwa Oldupai, P, P, sio V, sio Olduvai, Oldupai. Sasa badala ya kuandika Oldupai, Wajerumani wanakuwaga na shida ya P. Sehemu ya kuweka P anaweka V. Kama sisi Wamasai tunasema Zanzibar badala ya Zanzibar. Kwa sasa yule jamaa akaandika Olduvai. Kwa Olduvai ikawa ndo official and international name, imeandikwa kwenye vitabu Google kila mahali ni Olduvai. Mpaka mashuleni, ndio maana hata nyinyi wenyewe mnaona. Lakini the original name ni Oldupai P. Kwa I guess nitumie yule ambassador kwamba inaitwa Oldupai and not Olduvai. Lakini Olduvai ndio official name. Kwa hiyo huwezi kubadilisha kwa sababu ni ambayo ilipewa kulingana na hiyo plant. Kwa Kimasai sisi tunaita Oldupai, Oldupai. Alafu inaota all over the world. Kwa hiyo inaanza the plant. Ndio maana tukaipa jina Oldupai. Kwa hiyo yule alikosea akaandika Olduvai. Kwa Kiingereza inaitwa wild sesame. Kwa Kiswahili ni mwitu. Maana yake hii ni hatari kama zile sesame zingine ambazo ni za porini. Lakini hii ni ya porini ambazo inaota yenyewe, maana inaota sana huko. Sijui kama inaota sehemu nyingine duniani. Scientific name inaitwa Pachyveria harmaniana. Na ina several uses. Unaona ina matumizi makubwa. Sisi Wamasai tunatumia the local medicine. Tunasikiaga dawa za Wamasai za kienyeji yenye tunatumia the root, ile root ya Oldupai tunakakua, tuna boil na maji, unakunywa na supu. Tunaamini inaondoa malaria na tunakunywa supu. Vile vile we used to build house. Unaona nyumba zetu zilivyo. Zile tunatengeneza, achana na hii, hii sio ya kikwetu, hii ni ya museum ya nchi yenu ya Tanzania. Kwa ile ya Kimasai tunaweka the roof of the house tunaezeka kutumia Oldupai. Unaona kitu kama hiyo. Kitanda kama chaka tunatumia kwa ajili ya kujengea nyumba. Na vile vile ni kama fibers kama unavyoiona hii hapa. Na vile vile during the dry season kuna shida ya maji huko. Because the Masai, they used to drill water from underground. Because the water is not enough for all domestication animals. Kwa wale mbuzi, sheep, hata elephant na dik-dik wana kill this plant kwa sababu inakuwa nini? Ina contain maji sana. Yaani ina volume of the oil. Ndio maana ukijaribu kuangalia hii tumechukua karibia wiki 4 iliyopita, lakini still look green. Unaona kitu kama hiyo. So class of mine, this is the end of my lecture. Unless you have a question, I would like to welcome you. Lakini ukiachana na hapa kuna museum ambayo itakuwa ina information vizuri zaidi, kuna mifupa imeandikwa kwa Kiswahili na kwa Kiingereza, kuna kwamba tutajifunza zaidi. Sawa? Thank you so much. Kwa hiyo sasa hivi I would like to take this small opportunity kuwaalika kwa ajili ya kuniuliza maswali mengi ili mtakaporudi shuleni msiwasumbue walimu. Sawa? Na wakati mwingine kwa mnaotaka kuja kuwa ma archaeologist, ma paleontologist, ma anthropologist, mnakuwa mnajua kwamba maana Oldupai tunadili na masuala ya the human evolution, chimbuko la binadamu. Kwamba ulitoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi. Kwa karibuni kwa maswali kabla hatujaanza. Welcome. Any questions so far?
Those skull which are in the museum, if you catch them, then they are still strong or they can break.
Repeat your question.
Those skull which are in the museum, if you catch them, then you try to bring them, they can bring.
What I can tell you is the animal za wanyama ni original. For the hominid, binadamu, ni fabrics, ni reproduction, ni replica, hamna original ya binadamu. Original za binadamu kama ile skull kama unavyoizungumzia iko National Museum of Dar es Salaam. Ile ni nembo ya nchi, ile ni jicho la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake kwamba mpaka ufikie kwenda kuifinya kwanza yenyewe inakuwa ni ngumu, kwa sababu ipo kwenye room wanaita strong room, imehifadhiwa kwenye room ngumu ambayo mpaka yenyewe ukaone, mpaka uwe na kibali maalum kutoka kwa mkurugenzi wa makumbusho. Maana yake kwamba ile inalindwa kwa sababu ndio inaonyesha kwamba Tanzania ndio chimbuko la binadamu. Hatuwezi kuwaambia wa ulimwengu kwamba Tanzania ndio binadamu wa kwanza wakati hatuna mifupa, hatuna zile skull. Kwa maana yake kwamba ile skull huwezi kwenda kufanya hivi na sijawahi kufanya hivi na sijui ukifanya hivi, ila imehifadhiwa kule National Museum.
Sawa? Hiyo moja. Swali lingine? You can use in Swahili, Kimasai sometimes.
Finish the swali.
Wale wanani wetu, wale watangulizi wetu, aina ya Zinjanthropus. Zinjanthropus alikuwa ni scavenger na vingine ni mabaki na mizizi. Homo habilis alikuwa ni mwindaji anakula nyama mbichi. Homo erectus alikuwa ni mwindaji anakula nyama zilizoiva. Homo sapien alikuwa anakula nyama zilizoiva pia. Lakini swala la kulima na kufuga ilianza juzi tu, sio siku nyingi sana. So baada ya kusema hayo, tutawapeleka museum kwa ajili ya kwenda kuonyesha where you normally required to start. Lakini mkiingia kwenye museum unaenda directly mpaka kwenye ile green panel. Sawa? Alafu na make circular motion kutoka kwenye room number 1 to the room number 4. Ili itakuwa ni individual guide kwa sababu imeandikwa kwa Kiswahili. Sawa? Lakini in case for questions nitakuwa around, mtatuuliza. Karibuni sana. Haya, twendeni sasa hivi.
Sihamishi.
Nyie ni wanafunzi, sawa? Kwa hiyo mnatakiwa kuchukua ile sheria, rule and regulation za museum. Hamna haja ya kupiga kelele, maana kuna wageni wengine wanaendelea na shughuli zao. Kwa mtaingia kwenye room namba 1 silently, mnasoma wenyewe kwa sababu mpo wengi na imeandikwa kwa Kiswahili na kwa Kiingereza kama nilivyowaambia. Kwa
Mstari. Waende kwa mstari kwa mstari.
Make a line.
Asante kwa kutazama masimulizi haya. Asante kwa uongozi wa kreta ya Ngorongoro kwa huduma nzuri. Acha turudi nyumbani. Jambo moja tu la kukusisitiza, Mtanzania, kuwa mzalendo kwa kutembelea vivutio vya utalii vilivyoko ndani ya Tanzania na kuitangaza Tanzania.